Asante sana. Mimi naitwa Simon Daffi, ni naibu katibu mkuu wa mipango na maendeleo katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tuko hapa Moshi, tumeanza mafunzo ya maafisa mipango kutoka dayosisi zetu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Katika warsha hii tulikuwa na dayosisi 26, pia tulikuwa na wawakilishi kutoka vituo vya kazi za umoja ikiwepo programu yetu ya CPE, lakini Radio Sauti ya Injili. Niseme tu kwa ufupi kwamba hii ni warsha ya maafisa mipango wa kanisa letu. Warsha hii ina malengo kama manne makuu. Lengo la kwanza ni hasa kusaidia kanisa kujihusisha katika uchumi wa kijani, uwekezaji katika masuala ya kilimo, hasa kwa kuwahusisha Wakristo wetu katika ngazi za chini ili kuongeza uchumi wao na hatimaye kuongeza uchumi wa kanisa kwa ujumla. Lakini lengo la pili ni kujifunza pia uwekezaji, namna mbinu, njia mbalimbali za kufanya uwekezaji. Na katika warsha hii tumejifunza kwa mfano uwekezaji katika hati fungani za serikali, uwekezaji katika hisa. Pia tulipata kumwalika mtaalam kutoka UTT AMIS, wale wanaoshughulika na Collective Investment Scheme, na ameweza kuzungumza pia product mbalimbali ambazo wanazo. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili ambalo tulijifunza katika warsha yetu, na eneo la tatu ni kuangalia suala zima la monitoring, evaluation na learning, au tathmini, ufuatiliaji na ujifunzaji. Kwa ujumla, hilo ni eneo ambalo lengo hasa kwenye hilo eneo ni kuona namna gani tunapoandaa miradi yetu tuweze kupima mabadiliko na matokeo badala ya kufanya tu shughuli. Kwa hiyo hiyo hasa ni eneo ambalo tulikuwa tumeangalia, eneo la tatu. Na eneo la nne ni kujifunza mambo yaliyoko katika hotuba ya serikali, hotuba ya waziri wa fedha kwa mfano ya 2022/23. Mambo gani ambayo ni fursa yako mle ndani? Kama unavyoona sasa hivi kuna changamoto kubwa baada ya dunia na nchi yetu kupita katika changamoto ya uviko 19. Uzalishaji ulikuwa umeathirika, na kwa sababu hiyo watu wengi wanahitaji chakula, na sisi nchi yetu Mungu ametubariki, tuna maeneo ya kutosha kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tuliliangalia kwa undani. Fursa zingine ni namna gani, tuna mambo mengine ni pamoja na kuangalia swala la ajira ya vijana. Kwa ujumla tumeona kwamba kuna changamoto kubwa ya ajira ya vijana. Na je, kanisa inaweza kujihusisha namna gani katika swala la ajira ya vijana? Kwa hiyo hilo ni hasa ndio ambalo katika warsha hii tuliangalia, namna ambayo serikali pia inapanga mambo na sisi kama kanisa tufanye nini. Tumejifunza pia namna ya kutumia vipaji vyetu. Tuna jambo hili tunaita use your talent, kutumia vipawa tulivyopewa. Na katika warsha hii tumejifunza vipawa ni pamoja na mahusiano, pamoja na rasilimali zetu tulizo nazo kama ni ardhi, lakini pia kama ni marafiki, kama ni watu, tunatumiaje ujuzi wetu, tunautumiaje kwa ajili ya kusaidia mabadiliko katika jamii na kutatua matatizo au changamoto mbalimbali zilizo kwenye jamii. Na hichi ndio ambacho tukiimarisha kwenye kanisa, kwenye ngazi za chini, naamini uchumi wa sharika, uchumi wa diocese, uchumi wa kanisa kwa ujumla utaongezeka. Kama ambavyo watu wengine wanasema kwa lugha ya wenzetu kwamba food security and food sovereignty. Naona hapo kwamba swala zima la kila kaya kujizalishia chakula chake na hatimaye pia kuuza akiba inayopatikana ni jambo ambalo limekuwa la kipekee. Nadhani haya hasa ndio ni mwisho tuseme kwamba tumejifunza pia. Tumetembelea SACCOS ya Dayosisi ya Kaskazini. Pia tumeona jinsi ambavyo wanavyounganisha swala la upatikanaji wa huduma ya fedha na Wakristo kule chini wanaoanzisha biashara, wanakosa labda fedha, pengine masharti ya benki yanakuwa ni tofauti na masharti ya kutokana na uchumi wao, lakini tunaona SACCOS inatoa fursa ya kutoa fedha kwa ajili ya vikundi vya chini. Tumeona imekuwa ni jambo la kipekee sana. Kwa ujumla tumejifunza mambo mengi mazuri kutokana na warsha hii. Nadhani hayo ni mambo ambayo ningependa kusema. Asante sana.